Kwa hakika hatua hii inafungua ukurasa mpya wa maendeleo ya mawasiliano hapa Zanzibar na kuipaisha nchi yetu kwenda sambamba na ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia ambao sekta ya mawasiliano ya kisasa ina umuhimu mkubwa. Kwa mara nyingine napenda kuwapongeza wizara zetu mbili kwa kushirikiana vyema katika kuhakikisha utekelezaji wa mradi huu unafanikiwa kama ulivyokusudiwa.
On behalf of Tigo Zantel, I would like to express my sincere gratitude to you, our chief guest, Your Excellency, the President of the Revolutionary Government of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, for accepting the grace to grace this momentous occasion despite your busy schedule. Kindly allow me to extend a very warm welcome to you. First, I would like to congratulate the UCSAF for availing subsidies for mobile network operators to continue to extend communication services to remote parts of our countries, including Unguja and Pemba. This project further reaffirms commitment that communication as a universal right should be accessible to every Tanzanian regardless of their geographic location. On the other hand, Tigo Zantel, being a purpose-led company, aims at driving digital inclusion in Zanzibar and Tanzania mainland through significant investment in telecom infrastructure. Therefore, construction of these 45 towers within the stipulated time frame not underscore our commitment to collaborate with the government in delivering communication services, but also shows that we have the right team to lead digitization of Zanzibar. We thank every colleague who worked tirelessly on this project. Hongereni sana. Your Excellency, guest of honor, during the construction of these towers, you personally had the opportunity to inspect one of the towers, Donge Mtembeli Towers, while visiting various development projects. At that time, 40 towers had been built and were on air. We would like to thank you and the other government executive to support and guidance that has seen the completion of this project in time.
Shehia 38 ziliainishwa kuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano, ambapo mahitaji halisi yalikuwa ni kujenga minara 42 kupitia mradi maalum wa kimkakati wa kuhakikisha maeneo yote ya Zanzibar yanapata huduma bora za mawasiliano.